Naam, ni saa 5 na dakika 21, bado tunaendelea kuangalia taarifa za kimichezo ambazo zimevunwa hapa viwanjani kutoka maeneo mbalimbali. Tumeangalia mengi kuhusiana na soka letu, tukarudi hapa na mabondia kuelekea Knockout ya Mama Season 6 ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni Oktoba 10 tumeitazama, lakini hapa tumerejea kuendelea kutazama yale mengine ambayo tumekuandalia kwa ajili yako mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani. Niko hapa na Michael Johnson Nguli, lakini pia na kachero wa kimataifa Abisai Steven Jr, lakini anaongezeka moja kati ya wadau wakubwa sana na watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana hapa Viwanjani ni pamoja na Ali Mufti, anakuja hapa kutujuza kile ambacho kinajiri mitandaoni kwenye Zilizobamba. Shwari. Uko poa?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Mambo yanaenda.
Nimekuja kikamanda kidogo kwa sababu wakati mnaanza kipindi kwa mnachambua makachero sijui.
Tulikuwa tunachambua makachero na bora Michael pia amekuja hapa. Michael ni mmoja kati ya watu ambao wanaijua vizuri sana pia historia ama mambo mengi. Inaitwa geopolitics.
Yes.
Siasa za kidunia na mambo mengine kama hayo.
Za kidunia.
Nilikuwa namwambia leo Abisai Steven Jr kwamba leo asitishe jina lake la kachero wa kimataifa kwa muda mpaka pale birthday ya Putin itakapo.
Na Putin leo ndo ni leo.
Leo 72 anatimiza.
Na Oktoba ina watu kaka.
Oktoba ina watu.
Oktoba ina watu. Akina sisi hao.
Na wewe ni wa Oktoba?
Na wewe umo?
Mimi nimo, mimi 24 hapo.
Okay. 24.
Tuombe uzima.
Mwezi gani hauna watu?
Mwezi gani una watu? Yaani ukiondoa Oktoba, yani miezi mingine yote kawaida tu.
Sasa leo tu alikubali naye kwamba atalisitisha kwa muda kwa sababu
Aliridhia, naona kama ila Rashid ndo alisema ungane na wewe.
aliridhia kwa sababu kachero mwenyewe wa kimataifa ambaye amewahi kufanya ukachero hata nchini Ujerumani wakati akiwa ni mfanyakazi wa KGB ni huyo Putin, akifanya kimataifa huko, lakini pia akiendelea kufanya kadri alivyokuwa anapata nafasi. Kwa hiyo amekubali kisiasa, lakini yani makachero amefanya kisiasa, lakini kwenye mchezo, kwenye mpira bado amesema kwamba ataendelea kubaki kuendelea vile vile. Unajua makachero?
Makachero. Kwamba wajua makachero.
Unajua? Mbona unaogopa?
Anawajua wachache.
Anajua chache, unajua?
Kwenye mpira au kawaida?
Kikawaida.
Kikawaida sio Hata mmoja.
Yeah, huwezi kujua.
Hii Oktoba yuko mzee wetu pia JK.
Oktoba.
Kwa Magufuli pia yuko ndani hapo.
Ya kweli.
Oktoba.
Oktoba ina watu. Sawa.
Oktoba ina watu.
Kila mwezi una watu bwana.
Ali wewe?
Kwenye kuzaliwa?
Au wanafanya ile wanatimiza ule msemo wa mwamba ngoma uvutio Ili ilie vizuri.
Kuvutia kwake, yes.
Kila mwezi kuna mshujaa akazaliwa. Kwa mfano mimi nimezaliwa mwezi wa 8.
Oh, mwezi wa 8, yes. Yeah.
Kumbe
Unaona mambo.
Sisi wenyewe, sisi ndio wenyewe.
Kwa hivyo mnaanza kuikubali sasa mwezi wa 8.
Hamna, yani ukiondoa mwezi wa 8, hamna watu wengine.
Yale yale. Atakuja mtu wa Januari atakwambia, yani mimi ndo nimezaliwa kwanza, afu ndo mmefuata, kwa sababu mimi ndo mwezi wa kwanza.
Kwa sababu unazungumzia mwezi Januari, mwezi Agosti ambao unakuta watu kama Cuba pale tuna chuma chetu kimoja.
Fidel Castro.
Fidel Castro kilikuwa kinaunguruma. USA rais wa kwanza mweusi kwetu.
Barack Obama.
Tukienda kwa King of Pop kwetu.
Michael Jackson.
MJ. Kwa hiyo yani ukiondoa watu wa Agosti hamna watu. Kila mwambangofa acha vutie kwake.
Na hapo mimi sijazungumzia majengo ya kimataifa yaliyozinduliwa mwezi Agosti.
Yeah.
Ambayo ni ya kimapinduzi. Hapo bado sijagusia.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi sawa, kila mtu anavutia mwezi wake ambao amezaliwa, lakini lazima kila mwezi utakuwa na watu maarufu ambao wamezaliwa kama ambavyo leo tunaadhimisha miaka 72
Tunaye Fid Q.
Yes, tunaye pia Fid Q Agosti 13 yuko humo humo ndani.
Agosti 13.
Wapo wengi hata wewe ambaye unasikiliza lakini umezaliwa.
Sijui nguli kama unanielewa.
Mimi nakuelewa.
Huyu unajua kazaliwa mwezi gani? Tarehe 29 mwezi Februari.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo kila baada ya miaka 4 ndo anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa.
Nani? Aliyezaliwa tarehe 29.
Mwezi wa pili.
Kila baada ya miaka 4.
Huyo.
Lakini yeye anajipa tabu tu.
Michael, wakati unaendelea ni mfuasi wa Putin?
Sio sana.
Sio sana.
Sio sana, japo huwa namfuatilia kwa sababu ni mmoja kati ya watu mashuhuri duniani.
Unamfuatilia. Mashuhuri.
Na unajua ashakuja Bagamoyo hapo Miaka ya nyuma kidogo.
Zile picha kuna ushahidi ambao unadai kwamba Yani hakuwahi kuzuru eneo lile, na baadhi ya watu wanasema kwamba ni yeye wakati ule wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinapigania uhuru, wakina Samora Machel wanaonekana kwamba alikuwa naye, wakina Robert Mugabe, lakini inasemekana kwamba sio.
Lile
Kuna mmoja kati ya watu ambao niliwahi kuwauliza wakasema kwamba hakukuwa na rekodi yote ya Putin kuwahi kufika Tanzania kwa kipindi kile.
hakuwa yeye.
Wakati ule anasema ndo bado alikuwa yupo huko anapikwa kuwa kachero. Tuendelee na Ali Bakari. Ali, vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimefurahi ya kwamba mlianza kipindi kwa kujadili jambo hilo la makachero.
Shwari?
Umeniuliza kuhusiana na kuwafahamu makachero. Binafsi kikweli siwafahamu hata kidogo.
Haujawahi kukutana hata na mmoja?
Kachero naye mfahamu ni huyo tu, Mr. Steven.
Sasa unajua Abisai pale Ulaya, Austria kwenye mji unaitwa Vienna. Austria. Kuna Australia na Austria. Austria kuna mji unaitwa Vienna. Ule AK yake inaitwa Capital City of Spies.
Okay.
Yani ni mji mkuu wa makachero. Wanasema wakati wa vita ya pili ya dunia, makachero alitia sana pale kambi.
Okay.
Na wakati wa vuguvugu la vita baridi, kwa sababu ni nchi ambayo ipo katikati ya Ulaya Magharibi, yani Ulaya Magharibi na Ulaya Mashariki. Wakati Ulaya Magharibi ilikuwa sana na nchi za NATO, wakati huku Ulaya Mashariki ilikuwa na mataifa mengi sana ya USSR. Kwa hiyo makachero wengi walitia kambi kwenye ule mji wa Vienna, Austria, kuweza kutia kambi kuangalia taarifa zinaendaje. Kwa hiyo ndio akina Abisai walikuwa huko zamani sana. Karibu taarifa za mitandaoni, kuna kitu gani?
Asante sana Edward Mangasole, kwanza tumefurahi kuungana nawe kama wiki mbili hatujakuwa na wewe. Ni furaha sana.
Shukran sana.
Lakini pia mtu wa mwezini Michael Johnson Nguli umerejea, na tulikwambia kwamba hapa ni mtakuja lazima utarudi. Abisai Steven.
Naam.
Nimefurahi pia kuungana na wewe. Kwa hivyo twende moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni. Tunafahamu ya kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ipo Zanzibar kule na watakuwa wenyeji dhidi ya Zambia katika mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 4 usiku. Usishtuke, ni saa 4 usiku, si ndio? Yes. Lakini wanaendelea na mazoezi na kama wanavyotujuza kupitia ukurasa wao wa Tan Football kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ama TFF, wanasema wachezaji wa Taifa Stars wakiendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Amani kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Zambia utakaochezwa Oktoba 8, 2025 kwa maana ya kesho, uwanja wa Amani ama unaweza kusema New Amaan Complex.
Sasa hiyo New Amani ili baadaye ilibaki Amani.
Masi, eh?
Yeah, kwa sababu baada ya kukamilika kwa maboresho ikawa ni New Amaan Complex, lakini baadaye hali ilirudi na ikabaki kuwa Amani.
Sawa.
Yeah.
Yeah. Basi sawa, lakini kuna mtu anauliza anasema yule Mkwawa ndio tumeshamtupa kabisa da. Kipa mzuri ila kama vile hatumuoni.
Yule kipa wetu Mkwawa alikuwa na jina kabisa la Iringa.
Na huyu anasema kuna yule Hassan Cheja alikuwa anasema Cheja.
Cheda alimaanisha Cheda.
Cheda.
Cheda eh?
Mashujaa.
Yes, mchezaji mzuri sana kwa vipaji vya baadaye.
Mashujaa
Alikuwa anamaanisha hivyo.
Wachezaji
Unaungana naye kabisa?
Kwenye kipa alikuwa anamaanisha ni Kawawa nadhani alikuwa anamaanisha.
ni Kawawa, yes.
Kawawa yule.
Sio Mkwawa, Kawawa.
Sio Mkwawa.
Yeah.
Kawawa, yes, yeah.
Na taarifa yake ni kwamba kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco alisema, alizungumza na wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania ambao ni wa Tanzania, aliwapa assignment ya kutoka madaraja ya chini ambao wapo,
Yes.
Wapande juu.
Oh, yeah.
yes, waende madaraja juu yake ili wapate level nzuri ya ushindani, kwa sababu anasema wapo wachezaji wanacheza ligi ya Tanzania na wanashiriki michezo ya kimataifa Afrika, wanapata ushindani mzuri kuliko wale ambao wako
Yeah.
Kuliko wale wapo.
madaraja ya nne kwa nchi za Ulaya.
Okay.
Kwa hiyo amewapa assignment ikiwemo kipa na wachezaji wengine ambao hakuwa anawaita kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuona amemuita wa Ulaya kutoka daraja la kwanza au la pili, basi amekuwa na kiwango kizuri sana ambacho ameona kinamtosha. Kwa hiyo ni pamoja na goalkeeper. Yes.
Ndio maana unaitwa Kachero ama unajiita?
Sawa.
Au vyote viwili?
Kwanza nilianza kujiita, afu baadaye mtaa ukakubali.
Kujiita. Mimi nilianza kuitwa na baadaye likakubalika tu kwamba Mufti.
Sasa wewe ni mtu wa peponi kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe mtu wa maana kabisa.
Nashukuru sana. Kesho usikose. Kesho uwepo.
Umenitisha ulivyoanza kusema nilianza kuitwa alafu baadaye ukaitika, nikajua sasa ulianza kuitwa Kachero, alimufti
Kaitika.
Hapana, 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 hapana.
Kachero. Sawa, ehe.
Yes, tumepita katika ukurasa wa Azam FC yenye maskani yake pale mitaa ya Chamazi pale. Bwana, picha nzuri kabisa hapa kwa wenye kuonekana kwa uzuri zaidi Huyu ni Florent Ibenge, si ndio? Lakini tukianza na huyu ni mwenye mpira wake duniani.
Yep.
Florentino na anaitwa na
Gianni Infantino.
Gianni Infantino.
Infantino, Gianni Infantino, Florentino Perez bwana. Nilikuwa nampiga Perez.
Lakini umetaja rais kabisa, mfano wa kuigwa kwenye klabu duniani.
Nilikuwa nakuja bwana, yes, nilikuwa nakwenda kwa Perez bwana.
Huko sawa.
Sawa, najua umeguswa. Okay.
Kwa sababu neno rais ukamwaza Perez.
Yes, Perez ni kweli kabisa.
Sawa. Safi sana.
Lakini wenyewe wanasemaje? Wanasema kocha wetu mkuu Florent Ibenge akifurahia jambo na rais wa shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA Gianni Infantino wakati wa mkutano mkuu wa 47 wa shirikisho la soka Afrika yani CAF uliofanyika jana Jumatatu jijini Kinshasa kwa maana ya DR Congo ama DRC.
DR Congo.
Si ndio eh?
Jamal the Great anasemaje?
Anasema huyu sasa ndiyo kocha aka Father.
Yeah.
Aka Father.
Okay.
Kwa amemvulia kofia Ibenge.
Ni mkutano ambao
Unajua kwenye siasa za Simba na Yanga, hii picha angekuwa ameenda kocha aidha wa Yanga, Simba angekuwa na hali mbaya sana kwenye utani. Na vivyo hivyo wangeenda kocha wa Simba, Yanga angekuwa na hali mbaya kwenye utani.
Ya, ni kweli.
Lakini ameenda kocha wa Azam
Wa Azam.
Kwa hiyo mtaa umetulia.
Mta kimya.
ambaye yeye hana utani na Simba wala Yanga,
Ila ukipita kwenye kurasa za ukipita kwenye kurasa za kwa mfano Ali Kamwe kule hapajapoa kuhusiana na mkutano huu.
ila ana namna yake ya kutamba Azam.
Okay.
Hapa anayo posti.
Kuna rais kule wa Yanga, ndio akasema Simba wanakuwa kwenye hali mbaya kwenye utani wa jana.
Yes, rais yupo kule. Yes, lakini kikubwa ni kwamba watu wa soka, watu wa boli kutoka Tanzania wako kule.
Wamekutana kuzungumza mpira.
Nimemwona Nyamlani yupo kule, lakini rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF amepita. Nimeona kule alipiga raba moja, afu watu wakawa na comment, bwana hiyo raba ya rais, wengi.
Ni kama walipanga yes,
Ilikuwa kama dressing code fulani.
Bwana nimeona maana Harris naye alikuwa amevaa hiyo.
yeah. Kwa sababu kwa Tanzania naona kama raba nyeupe na suti ambazo zinaelekea rangi yako.
Alinyuka ruga.
Hiyo ni rangi gani? Mimi sijuagi rangi.
Hii dark blue.
Dark blue.
Kama sijakosea sana.
Yes, wewe ulienana.
Lakini suti rasmi pia za shirikisho hizo.
Kachelo anajua vizuri zaidi. Au sio?
CAF.
Zipi? Azovaa nilijua ya Mufti.
Suti za dark blue zile.
Basi sawa. Yes, Ahmed Ally pamoja na kwamba ligi imesimama sasa, lakini hawezi kuwa kimya, amekuwa na mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo anaposti hili hapa, anasema kumuona tena Morice Abraham inatulazimu kusubiri kwa wiki mbili. Ni kazi ujue kuvumilia.
Kwani kwenye timu ya taifa saa
Sasa akiwa na uzi wa Simba.
Amemaanisha akiwa Simba.
Akiwa Simba.
lakini
Japo kauli yake ni pana, eh? Hoja ni kumuona.
kumuona
Kumuona ya kweli
Lakini kwa sababu amemvesha jezi za Simba, ninahisi amezungumza kwa upande wa Simba.
wa Simba. Ila unaweza ukawashauri ya kwamba watazame mechi ya kesho, labda kocha Hemedi Suleiman Ali maarufu Morocco anaweza kampanga au kumuona ya Tanzania ya.
Morocco atampatia nafasi ya kuonwa tena akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Tanzania. Sawa.
Kwa hivyo ndio hivyo, na tusome comment kidogo hii hapa. Anasema da mbali sana, mi muda mwingine mpaka naota Pantev anashangilia goli la Kante kwenye ndoto. Kante kapiga shuti kati kati ya uwanja, goli kipa sijui alikuwa wa timu gani, kilichomkuta sasa nje mwezi mzima kwa majeraha. Kante ana balaa. Terela wa 23 anasema yani anaota mpaka nini?
Sema mimi kitu siwezi kubishana mpira. Hasa mpira ambao unahusu timu za Tanzania. Yaani kitu siwezi. Tena mtandaoni na kuacha wewe uende unakwenda. Kwa sababu kumwaminisha mtu kwamba hiki unachosema sio kiko hivi, hawezi.
Ni kweli.
Kila mtu anaona. Lakini nafurahi ndo mpira wetu unavyoenda pia unakuwa.
Vizuri, hayo ni Ahmed Ally na Morice Abraham ambaye kwa sasa yupo Zanzibar kule, si ndio? Tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Bwana wazee wa fashion.
Wanetu.
Miamba kweli kweli. Bwana huyu pamoja na kwamba picha hii haijaonesha kwa uzuri kabisa mpaka chini, lakini nafikiri katika wale, yani huyu ndo alifunga kwa mtazamo wangu, lakini
Ni kama Vinga.
Alipendeza sana.
alipendeza, yani vazi lake of course hatujaona wengine, lakini vazi
Hatujaona wengine sasa.
Ulimuona Jules Koundé?
yes.
Ulimuona?
Mange Kunde ndo anakuaga kivutio sana.
Yes, lakini na yeye safari alijitahidi kidogo.
Sasa kuna mwingine alivaa kitopu. Yaani akinyanyua mikono kidogo hivi, akinyanyua mikono kidogo hivi, kitopu kinaonekana kweli?
Yes. Huyu ni Camavinga anakipiga pale Real Madrid.
Yaani
Ambao wamekuwa na furaha ndani ya wiki hii baada ya kuishuhudia Barcelona wakichezea kichapo cha magoli 4-1. Lakini kikubwa ni kwamba hapa wakiwa na ilikuwa inaje hiyo kusema hiyo?
Sema Ufaransa.
Tumeumbwa kusahau.
Binadamu ameumwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu.
Yes.
Au sio bwana Nguli?
Hamna, haikuwa lazima kusema kaka.
Haikuwa
Watu waliona.
Kwamba ilikuwaje?
Watu washaona.
Barcelona hii ya Afrika huwa haifungiki mnasema.
Hakuwa na lazima huko kaka. Hakuwa na lazima.
Hapo walikuwa ni, unajua ni nyakati hizi za FIFA break, si ndio? Kwa hivyo wanakwenda katika na wamekuwa na utaratibu wao. Sasa mimi nataka nijue tu sijui kwamba haya mavazi huwa wanavaga tena au ndo wakivaa hapo ndo nitolee
Nafikiri
Nadhani wao wanavaa kwenye shughuli maalum.
maalum.
na Ufaransa pia imejichukulia sifa kwenye kipindi kama hichi, wachezaji wake ndio huwa wana trendi sana kutokana na mavazi ambayo huwa wanaingia nayo kambini.
Yes, of course. Yeah, ni kweli, ni kweli. Na wanaingia nayo.
Yeah.
Wanajua.
Faransa
Sasa wewe vazi kama hilo alimove tutalivaa wapi tena? Si mpaka kwenye matukio maalum kama
Ndo hapo sasa.
Ujda.
hayo.
Ujida au labda nikienda Ujida.
Yeah.
Ndio anasema unaenda sasa kwa sababu sisi tunanongwa vijijini, ukivaa hivi ni kama unatuonesha una ufahari.
Siwezi kwenda nao Mangula hivi. Watasema Dar es Salaam imebadilisha. Ah, okay, sawa sawa.
Kwa sisi tukishakuona tu hivyo tunakasirika.
Tunakasema okay, sawa.
Hujatukosea ila sisi hatutaki. Tunatamani na wewe una mchanga na matope kama sisi. Kwa hiyo ukivaa hivi utaanzisha matabaka ukienda Mangula.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini Ufaransa na Italia ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya ambayo ni vitovu vya mitindo mbalimbali. Kwa hiyo wanafanya hivyo ni makusudi kabisa kwa ajili ya kuonesha yes.
Kwa ajili ya fashion. Ulikuwa kwenye masuti?
Yes, tulikuwa tunazungumzia Ufaransa ambao sasa hivi wanawasili kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo hii.
Waliwasili jana.
Yes, yeah, lakini tumeshachambua hiyo, tumemaliza. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani haraka haraka. Hawa ni Gor Mahia. Tumezoea kuwaita Kogalo, ndio jina lao la utani hilo.
Kogalo.
Walianza vibaya msimu huu kwa kufungwa goli 1-0. Lakini juzi walicheza dhidi ya KCB wakashinda goli 1-0. Kwa hivyo baada ya kushinda, hii ilikuwa ni shangwe la Gor Mahia, wakishangilia tu ushindi kidogo tu kwa nukta kadhaa tuwasikie.
Hao Gor hao ni hii ujue ni timu ya kikabila, tunaweza ukaitaja hivyo. Na kabila lao ni Waluo.
Okay.
Sasa Waluo na ngoma ni moja kati ya vitu ambavyo wanavihusudu sana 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 sana. Kwa hiyo wanavihusudu sana kuhusiana na nanili.
Okay. Yeah. Lakini kikubwa ni kwamba tunafikiri pia uwepo wa Azam TV kule umechagiza yani hamasa kwenye ligi ya Kenya.
Yeah. So unaona watu washaanza kutoka.
Yes, na ukitazama siku hiyo wakati wanacheza Gor Mahia kulikuwa kuna mechi mbili zinachezwa, Tusker nao walikuwa uwanjani, lakini mechi zote zilikuwa zina mashabiki uwanjani kiukweli. Kwa hivyo
Wenyewe wanajiita Gor Mahia, Gorbiro ya Uneyo. Ni Gor ni mnyama fulani hivi ambaye anapenda sana kukaa kwenye kichuguu.
okay.
Yes, yeah. Sema haliwi, maana ukisikia wanyama unawaza kukula.
Sawa, nashukuru kwa kutoa tahadhari. Haya.
Yaani haliwi, ngoja kwanza, haliwi maana yake akipikwa hivi au?
Anaiva.
Sasa kama anaiva analiwa tu.
Sawa.
Unaona tamaa za wanyama.
Yaani maana yake kila ukimla unaweza kupata madhara.
Huyu?
Hapana, inategemea.
Huyu nani?
Mangasore Edward, tumepita katika ukurasa wa Mashujaa. Hawa ni marafiki wa karibu sana na Ulama Idi Salim Kidedea. Tutazame tu hiyo video kwanza.
Kuna kitu ametudanganya. Hapa unaona hapa huyu simba mwenye nanili, huyu simba dume. Kwa nini amevalishwa sketi?
Ni Mashujaa sasa, hao ni dada zao sasa.
Sasa kwa nini yule avalishwe sketi wakati simba mara nyingi simba wenye manyoya shingoni ni simba dume?
Aha, yani
Sasa yule simba aliyovalishwa sketi wa kwanza alikuwa ni simba jike, lakini akaonekana simba mwingine ambaye ana manyoya shingoni amevalishwa gauni. Huyu ni simba jike, sawa, haina shida, picha nzuri. Huyu ni simba dume. Huyu simba dume hawezi kuvaa sketi.
Sketi.
Kwa nini wamvalisha sketi simba dume?
Lakini wao ndio wameamua sasa kumvalisha.
Wao wanatuma ujumbe huo.
Wanatuma ujumbe kwamba picha zinapigwa lakini wanachoenda kukiona wanamwona soko.
Sawa.